Ni safari ya kutoka headquarter ya AQ Media kuelekea maeneo ya Bomba Mbili, nikiwa hapa Mombasa. Huku ukielekea kushoto kwangu ni unaelekea Gongo la Mboto, lakini kulia kwangu kunaelekea mjini, na sisi tunaelekea katika Riziki na Utafutaji kwa ajili ya kuongea na kuzungumza na yule mtafutaji mwenzetu. Nipo katika kutafuta nani ambaye atakuwa katika kutafuta siku ya leo, basi ungana nami pale ambapo tutaenda kukutana naye majira ya saa 9 hii kasoro ndio ambapo tunaenda kukutana naye. Karibu sana. Gari ya Bomba Mbili hapa ndipo ambapo tunaelekea, na mimi ndo naingia kwenye usafiri wa umma. Maendeleo ya teknolojia yamefanya kuweza kugundua vitu vingi sana ikiwemo mashine. Mashine zimekuja kurahisisha kazi ikiwemo kazi ambazo tunafanya kila siku. Unajua kuna zile kazi za kufua, lakini pia vile vile kuna kazi za kuosha vyombo na kadhalika. Hata hizi usafiri za kwenda hapa na pale, vyombo vya usafiri vimegundulika kwa ajili ya kumrahisishia mwanadamu kazi zake za kila siku. Leo hii kuna mashine ya kufuliwa imegunduliwa kwa ajili ya kumrahisishia mwanadamu ile kazi ya kufua kwa mikono. Basi yeye atachukua nguo zake ataziweka kwenye mashine, kisha atafanya usafi kwenye nguo zake. Hii imefungua fursa kwa watu wengi sana kuweza kuona kama ni fursa ya wao kujipatia kipato. Badala ya kuchukua kusema napeleka nguo kwa dobi, dobi ambaye alikuwa anatumia mikono zamani, leo hii mtu anachukua mashine yake, udobi wa kisasa huu katika modern world ya leo hii. Leo hii nimekuja kutembelea kwenye Smart Dry Cleaner. Hii ni brand ya mwanadada ambaye tutaenda kuongea naye, kuzungumza naye namna gani ambavyo anafanya shughuli yake ya utafutaji na riski, namna gani ambavyo kazi yake na changamoto, ashare na sisi kuhusiana na hii kazi, na namna gani anapata wateja wake. Ni maeneo ya huku Gongo la Mboto, Mombasa, ukiwa unakuja huku maeneo ya Bomba Mbili, hapa katikati hapa kuna sehemu moja kunaitwa kwa Fundi, ndipo ambapo tumekuja kuweka kambi leo hii. Jina langu ni Ramadhan Jande katika Riziki na Utafutaji. Na mpenzi mtazamaji wa AQ Online TV, kama awali ambavyo nilikuambia kuwa nimekuja kuonana na mwanadada ambaye anamiliki hii brandi. Ni brandi kampuni?
Yeah, ni brand.
Brand, yes, inaitwa Smart Dry Cleaner, right? Yeah, nimekuja kuonana naye. Hii bwana anajihusisha na ufuaji wa nguo. Huyu mwanadada anaitwa nani? Nisimfahamu, atatujulisha. Habari?
Salama, kwema kabisa.
Kwema. Kwa majina ya kwanza unaitwa nani?
Kwa majina anaitwa Mariam Tindwa, ni mkurugenzi wa Smart Dry Cleaner.
Bwana, kwa kama sikosei ni mara ya tatu au mara ya pili nafanya mahojiano na kina Mariam. Hata Riziki na Utafutaji katika makala aliyopita tumefanya na Mariam. Haya majina ya kina Mariam mna siri gani? Hivi mna siri gani haya? Maana kuna moja tulifanya huko nyuma. Mna siri gani wa kina Mariam?
Wakina Mariam ni watu ambao tunapenda kupambana. Yeah, tunapenda kupambana lakini pia ni watu ambao tunapenda kushirikiana na wenzetu na kuzitumia fursa.
Basi hata mimi mwanangu nikimpata nitamuita Mariam inshallah. Sawa, tuje moja kwa moja katika hii kazi ambayo unaifanya ya Hivi huu ni udobi sio?
Ndiyo, ni udobi wa kishua.
Ila udobi wa kisasa. Sawa. Kwanza hii kazi umeianza lini?
Hii kazi nimeanza mwaka jana 2021. Nilikuwa June mwezi wa 6.
Kitu gani ambacho kilikufanya mpaka uache kazi zingine, kwa sababu unakuta huko kuna wengine mama ntilie wanajiita mama ntilie wa kishua siku hizi. Ukasema bwana mimi acha niingie katika udobi au ufuaji wa nguo katika yani njia za kisasa zaidi.
Ya, kitu ambacho kimenifanya nihamie huku ni kuangalia, kwa sababu tunaambiwa changamoto ni fursa. Kwenye kila changamoto kuna fursa. Mimi niliona changamoto ya muda. Kwa sasa watu wengi wako busy katika utafutaji, watu wanaingia makazini asubuhi sana, wanarudi usiku, lakini pia watu wanalazimika kuvaa kila siku. Kwa hiyo nimeiona changamoto ya muda wa kuweza kufua nguo. Mimi nikaitumia kama fursa naweza kuzifata nguo popote ambapo mteja yupo na nazifua vizuri nanyoosha, naweza kumrudishia mteja. Kwa hiyo inakuwa nimemuokolea muda wa kuweza kufanya shughuli zake zingine huku nguo zake zikiwa safi.
Katika ufuaji wa nguo wanasemaga kuna zile kanuni, sijui zinakaaje katika mantiki ya ufuaji. Wanasema nguo nyeupe usichanganye za rangi sijui nini na nini. Hebu ni dadavulia inakuwaje?
Ya, lazima tuangalie. Kwanza tunaangalia pia material ya nguo. Ya, tunaangalia kuna nguo ambazo zina ulazima wa kufua kwenye mashine, aina ya mashine, lakini pia rangi za nguo, nyeupe white inafuliwa peke yake, zikiwa nguo za rangi mchanganyiko tunaweza kuzifua kwa pamoja, na kuna baadhi ya nguo material yake hazihitaji kukamuliwa na mashine, unazitoa kama zilivyo, unaweza kuzianika kwa kutumia jua zinakauka vizuri, lakini tunaangalia ni aina gani ya nguo na material ya aina gani, tunazingatia hiyo.
Katika upigaji wa pasi nako inakaje?
Upigaji wa pasi pia ni hivyo hivyo, kuna aina za pasi pia na kuna baadhi ya nguo kama makoti mfano, kuna ile kupiga pasi mpaka inaonyesha hali ya kuwa nguo kama imeungua hivi, ile haitakiwi. Kwa kuna pasi ambazo tunalazimika kutumia, pasi za mvuke, pasi ambazo zinaendana na material ya nguo ili kulinda usalama wa nguo ya mteja wetu.
Ngoja tuje kwenye mantiki ya wanawake kwa siku hizi. Siku hizi za karibuni wanawake mmekuwa watafutaji sana, mnajishughulisha sana. Hata ukiwa asubuhi unaamka kwenda katika shughuli zako, ukiingia katika vituo vya daladala, kwenye usafiri wa umma utakutana na wanawake wengi sana. Mwingine kabeba ndoo anaenda feri kununua samaki, mwingine kabeba beseni lake anaenda kutafuta mboga kwa ajili ya kuweza kuuza. Hii chachu hii imekuja, yani inasababishwa na nini kwa wanawake siku hizi? Yani imekuwa ni mlipuko, yani hakuna mwanamke ambaye analala siku hizi.
Ya, ni kweli tumekuwa tukipata hamasa zaidi kutokana na mafundisho mbalimbali yanayotolewa ya ujasiriamali, kutokana na hali imebadilika, ulimwengu umebadilika, na pia changamoto za maisha zinatokea. Kwa hiyo tumepata kuelewa kwamba kuna umuhimu wa kusaidiana na wenzetu ambao ni wanaume. Sisi tunapambana hivi na wao wanapambana hivi pale inapowezekana, tunaungana kwa pamoja, basi familia zinakuwa bora zaidi.
Wewe ni mmoja wa watu ambao kama sikosei umechukua tuzo takriban misimu miwili kama sikosei, mwaka huu, mwaka jana na mwaka juzi, sio? Tuzo gani na tuzo gani unaweza kunikumbusha?
Kuna tuzo ya mjasiriamali bora mwaka juzi nilichukua, namshukuru Mungu. Ya, ilikuwa chachu pia ilinipa hamasa zaidi ya kupambana zaidi. Ndivyo ambavyo mwaka uliofuata ambao mwaka jana nikaibuka na hili wazo. Tuzo ya mwaka jana ambayo nimechukua ni tuzo ya mjasiriamali mwenye wazo bora la biashara. Ya, kutokana na hili wazo ambalo lilinijia kwamba niliona niko kwenye magrupu ya wamama wengi. Wamama wengi asilimia kubwa wanapambana sana, hawana muda kabisa wa kuweza kufua nguo. Kwa hiyo nikaitumia ile fursa nikaweza kuibuka na hili wazo. Wengi wamekuwa wakinisapoti na karibu kila siku napokea simu mbalimbali kwamba umefanyaje, umewezaje, inakuwaje, mashine inapatikanaje, hivyo wengi wanapata hamasa kupitia hili.
Mbali na ufuaji wa nguo, shughuli gani nyingine ambayo unajishughulisha nayo?
Aha, okay. Mimi by professional ni muuguzi na nafanya kazi katika dental clinic sehemu fulani. Kwa huwa nautumia pia muda wangu wa kupumzika kuweza kuendesha biashara yangu. Lakini pia nina ujuzi mwingine wa utengenezaji wa maua ya mapambo ya ndani, pia nafanya hizo kazi. Yeah.
Na unawezaje kutofautisha muda, yani baina ya kwenye kazi hizo za professional yako, muda ambao utakaa kutengeneza maua, muda ambao mteja amekuja na nguo anataka kuja afuliwe kwako hii, unawezaje kumanage muda wako?
Ya, najitahidi sana kupangilia muda. Kiukweli ni shughuli ambazo niseme ukweli si kwamba naweza kuzifanya zote kwa pamoja peke yangu. Nina ndugu yangu ambaye nasaidiana naye. Lakini pia swala la kupangilia muda ni la muhimu sana, haliwezi kuzuia kuacha kufanya shughuli nyingi nyingi tofauti, kwa sababu ukiangalia watu wengi waliofanikiwa wenye mafanikio ni watu ambao hawafanyi kitu kimoja. Yeah.
Kila kitu huwa kina changamoto yake. Hakuna kazi ambayo inakosa changamoto. Kuna mafanikio, kuna changamoto. Tuanze kwanza kwenye changamoto. Changamoto ambayo unakutana nayo katika shughuli zako hizo zote ni zipi?
Ya, changamoto nakutana nazo zipo. Changamoto ni unakuta vifaa, pia vifaa vya kufulia kwa ujumla zile mashine. Unakuwa na mashine chache, kuna muda kazi zinakuzidi, unapokea kazi nyingi na watu wanazitaka kwa haraka zaidi, kwa sababu mtu akileta huku anategemea kupata nguo kwa haraka zaidi. Kwa hiyo kama mashine zinakuwa chache, nguo zinachelewa. Ya, changamoto kama hizo.
Na upande wa mafanikio?
Ya, upande wa mafanikio, alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu. Ya, namshukuru Mwenyezi Mungu nimepata kidogo, na pia nafikiria zaidi kwenye kuboresha zaidi hichi ambacho nafanya sasa hivi cha.
Sawa. Kwenye wazungu wanasema huwa katika kila kitu kuna kuwaga na ile vision, dira yako katika kazi yako ni ipi? Unajiona wapi baada ya muda fulani?
Ya, tukibaki hapa kwenye hili ambalo tunalifanya sasa la kufua, dira yangu ni kufikia watu wengi zaidi katika kuwasaidia kwenye usafi, ikiwezekana kuwa na kampuni kubwa ambayo inajihusisha na masuala ya usafi wa nyumba, nguo, na pia kuzifikia makampuni mbalimbali ambazo wana uniforms, ma industries, ya ili kazi ya kufua waniachie mimi.
Sawa sawa. Kwa kumalizia, unawaambiaje wale ambao wanaona kwanza kuna watu ambao wanasema bwana mimi siwezi kufanya shughuli yote, sina mtaji, sina nini. Wewe ulipoanzia sasa, hebu wape motisha wale ambao wanaona kwamba hawezi kufanya kitu chochote kwa sababu hana mtaji, hajui pa kuanzia. Jaribu kuwapa motisha, unawapa motisha gani?
Ya, nawapa motisha na nawaambia tu ni kwamba kitu cha kwanza ni nia. Uwe na nia kwanza, kwa sababu kuna mwingine anaweza akapewa mtaji au mtaji anao anacheza nao, ila nia ya kuanza kitu hana. Kitu cha kwanza nia, lakini pia uwe na imani, kutanguliza Mwenyezi Mungu katika kile ambacho unataka kukifanya, na pia kujua kwamba kufeli, kufaulu ni kwako mwenyewe, mafanikio ni yako wewe mwenyewe. Kwa hiyo ili kubadilisha hali uliyokuwa nayo kama unatamani ni kuamua. Amka, amua, anza na kidogo, dunduliza. Mimi mwenyewe si kwamba na hela nyingi au nilikuwa na mtaji mkubwa, hapana. Nilianza tu kufua nyumbani kawaida, nimefulia nyumbani, nimeweka kitangazo nje barazani, watu wanaleta, mpaka sasa nimefanikiwa kufungua ofisi. Kwa hiyo tunaanza mdogo mdogo.
Mariam amesema kuwa ukitaka kufanikiwa, cha kwanza kabisa anza na nia, lakini pia vile vile imani. Kufeli na kufaulu ni juu yako wewe. Mimi namaliza na Mariam. Asante sana Mariam.
Asante sana, nashukuru.
Shukrani sana bwana. Mimi ndivyo ambavyo namaliza makala yetu ya Riziki na Utafutaji kwa siku ya leo, maeneo ya huku Bomba Mbili huku maeneo kama unataka kuelekea Gongo la Mboto hivi, lakini unakatisha hivi Mombasa, unaingia ndani kidogo hivi. Ndivyo ambavyo nami namaliza makala ya siku ya leo ya Jumanne. Karibu sana kupitia makala nyingine.